Shukurani, mimi mwanakisomo nilikuwa sijui kusoma wala kuandika, lakini kupitia mwongozo huu nashukuru. Kwa sasa najua kusoma na kuandika. Nashukuru wafadhili wetu, muendelee kutuwezesha, mtusaidie kompyuta na vifaa vingine vinavyoendelea. Napenda kushukuru walimu wetu, wamejitahidi mpaka sisi tumejua kusoma. Kwanza tunakuwa na wakati mgumu, muda mchache, muda mume anatakiwa asaidiwe nyumbani huduma zake zote, lakini tunatenga muda wa kwenda kujifundisha. Kwa hiyo wafadhili tunashukuru.
So first of all, greet you all here to the launching of the Community Learning Center, Ruvu JKT.
Napenda kuwasalimu wote hapa kwenye uzinduzi wa kituo chetu cha ujifunzaji cha jamii cha Ruvu JKT.
So we are very much happy to do this launching today, and this under the theme of the International Literacy Week, promoting literacy for world in transition, building sustainable and peaceful societies.
Tuna furaha kuzindua kituo chetu leo ambapo ni juma la elimu watu wazima yenye kauli mbiu ya kukuza stadi ya kusoma na kuandika kwa jamii inayobadilika.
So the international community has set a focus on literacy, but when we talk about literacy, we're not only talking about reading, writing, and numeracy, we are also talking about financial literacy and digital literacy.
Jamii za kimataifa zinaongelea kisomo, lakini ningependa kufafanua, tunapoongelea kisomo hatumaanishi kusoma, kuandika na kuhesabu pekee, bali kuna stadi zingine kama stadi ya fedha, stadi za kidigitali na stadi zingine.
So the international community and Tanzania, they are very much stressing how important it is to know, to have literacy skills in different kinds of areas.
Jamii za kimataifa, lakini jamii ya kimataifa na Tanzania zinasisitiza kwamba ni muhimu mtu kuwa na stadi zaidi ya kusoma, kuandika na kuhesabu, bali kuwa na stadi katika maeneo mengine pia.
Yes, and this community learning center shall be a place where learning can take place, but not only literacy. We are even going beyond that, and we also learn about new agricultural skills, entrepreneurship, civic education, health and nutrition. So it is a comprehensive learning place for the community.
Kituo chetu kitakuwa hakitoi mafunzo ya kusoma, kuandika na kuhesabu pekee, bali mafunzo mengine pia yatakuwa yanatolewa hapa.
All our experience to support the government and communities.
Asante. Tunasaidiana na serikali kusaidia kwenye elimu ya watu wazima. Tunafanya kazi kwenye nchi 32, lakini pia tuna uzoefu kwenye masuala ya elimu ya watu wazima zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Yes, so I would like to thank the government from Tanzania for the close cooperation. So we are very much working closely together to bring Mukeja back into life again. Mukesha?
Okay, yes.
No.
Napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano unaotoa, lakini sasa hivi tunafanya kazi ili kuhuisha, kufufua mwongozo wa ufundishaji wa watu wazima unaoitwa Mukeja.
So I thank very much for the presence of the Ministry of Education, PURAC, the Institute, and the leader of the district of Kibaha. And we definitely would like to continue this close and very fruitful cooperation and see that adult education learning opportunities for adults are growing. And I would like to also acknowledge our Madam Kahindi, because she has been a very vibrant person in adult education. Huh?
Makofi kwa mama yake.
Tunashukuru uwepo wa maafisa kutoka Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI, lakini mkuu wetu wa wilaya, lakini pia tunamshukuru Madam Kahindi, afisa elimu watu wazima Kibaha, kwa kazi nzuri anayoifanya.
So because our first meeting was at the University of Dar es Salaam, where we celebrated together 50 years of adult education in Tanzania. And that is when I got introduced to Kibaha DC, here to this lovely place. And I'm very happy that today we are here to finally launch our Community Learning Center here in Kibaha and Ruvu JKT. Thank you.
Asante. Mara ya kwanza tulikutana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuadhimisha miaka 50 ya elimu ya watu wazima, na ndio kwa mara ya kwanza akatambulishwa Kibaha DC, na leo hatimaye tumekuja kufungua kituo cha elimu cha ujifunzaji jamii hapa. Asante sana.
Siku nzuri sana leo tupo hapa tukizindua kituo cha jamii cha kujifunza. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa kuboresha ubinadamu. Na moja ya njia kubwa ya kuboresha ubinadamu wetu ni kujifunza. Si ndio? Tukijifunza tunaboresha yale mazuri ya ubinadamu wetu, lakini pia tunadhibiti yale mabaya ya ubinadamu wetu. Nafikiri mengi yameelezwa kwa maana ya elimu ya watu wazima na kadhalika. Mimi sitaki sana kwenda kwenye maana kwa sababu matokeo ya kile tunachojifunza hapa yatajieleza yenyewe. Si ndio? Wale wote ambao wanauliza juu ya elimu ya watu wazima, matokeo yenyewe yatazungumza. Kwa mimi niseme kwamba mimi ni muumini sana wa kuboresha ubinadamu. Ukijifunza kuandika, utaweza kusoma message za kwenye vikoba, si ndio? Utaweza kusoma message za kuambiana jamani sherehe ni siku fulani. Utaweza kusoma message za sensa serikali ikituma, bili za maji zikija za DAWASA utaweza kusoma, bili za umeme utaweza kusoma, kadi za kliniki na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiweza kusoma na kuandika unaweza kuwasiliana na watu ambao wameishi miaka 1000 iliyopita. Unaweza kusoma vitabu vya dini vya manabii ambao waliishi miaka mingi. Kwa hiyo binadamu wetu unakuwa bora, si ndio? Tunafanya ujasiriamali. Huu ujasiriamali tunaofanya, kuna watu wameufanya sehemu nyingi na kuna mengi wameyajua na wakaweka kwenye kumbukumbu kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo ukijifunza kusoma na kuandika unaweza kuwasiliana na watu wengi. Unaweza ukajifunza ya Ujerumani, ukajifunza ya Uchina, ukajifunza ya Waarabu na kadhalika. Kwa hiyo ubinadamu wetu unazidi kuwa bora bora bora. Lakini ukijifunza kusoma maandiko ya dini yanakusaidia kupambana na uovu wako ambao uko ndani yako. Kwa hiyo binadamu wako unazidi kuwa bora, unazidi kuwa bora. Usalama unaongezeka. Kwenye igizo tumeona mzee pale aling'atwa na mbwa kwa sababu tu alikuwa fanya nini? Hajui kusoma. Lakini kujifunza kwa mapana yake kunafanya jamii inazidi kuwa bora. Jamii ya watu wanaojifunza na kuelimika zaidi itakuwa na uhalifu mdogo, itakuwa na vurugu kidogo, itakuwa na familia zenye upendo zaidi, si ndio? Itakuwa na ujirani mwema zaidi, itapunguza maradhi zaidi, itaweza kupokea mambo mapya mengi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi wa Kibaha nafurahi kuona kwamba tuna kituo cha jamii cha kujifunza. Kuwepo tu hapa ni kiashiria kizuri, ni kichocheo kikubwa kutambua tu kwamba tuna kituo cha jamii cha kujifunza. Kwa wito wangu niseme siku zote kujifunza kunataka utayari, lakini pia kujifunza kunataka mabalozi, na kujifunza kunataka mfano. Na mtu mara nyingi mfano wa karibu unatoka kwenye mazingira yake ya karibu. Ukiwa una kaka anajifunza, na wewe unaweza kujifunza. Ikiwa kuna jamii, kuna kituo cha kujifunza, unakuwa inspired kwenda kujifunza. Ukiona matokeo ya watu waliojifunza, na wewe unajifunza. Kwa hiyo niwapongeze sana wadau wetu kwa kutusogezea kituo hichi, na maana wametutengenezea mazingira bora ya kujifunza. Kwa upande wa serikali tunashirikiana vizuri. Kama hapo unaona tuko na viongozi wa serikali, serikali tumetoa ekari 12. Chumba chenyewe hichi kipo katika majengo ya serikali, kwa hiyo serikali iko pamoja. Na kama nilivyosema, mimi ni mdau mkubwa wa kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu tukijifunza ubinadamu wetu unakuwa bora.
Lakini pia nishukuru sana mkurugenzi wa DVV pamoja na uongozi wa mkoa wa Pwani, uongozi wa wilaya ya Pwani na uongozi mzima wa kata hii ya Mtambani kwa kufanya jitihada za kuweza kufanikisha kujengwa kwa hiki kituo cha ujifunzaji wa jamii. Lengo la kuanzishwa kwa hiki kituo au uanzishwaji wa hiki kituo ni kuunga jitihada za serikali ambazo zipo zinafanyika tayari, zipo na zinafanyika na zinaendelea kufanyika, za kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora pia nje ya mfumo rasmi. Wananchi wanapata elimu inayotakiwa kulingana na wakati huo na muktadha wa maendeleo ya kiuchumi ya wakati huo, mabadiliko ya sayansi na teknolojia ya wakati huo, kwamba wananchi wetu ninyi mpate elimu inayotakiwa kulingana na mahitaji yenu ya maeneo yenu mahali mlipo. Kituo hiki ni sehemu ya utekelezaji wa adhima hiyo ya serikali. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa viongozi mliopo hapa, wataalamu wetu, maafisa elimu ya watu wazima, kuona namna tunavyoweza tukatambua mahitaji ya wananchi wetu mahali walipo, mahitaji yao ya kiuchumi, mahitaji yao ya kijamii, mahitaji yao ya sayansi na teknolojia ya maeneo pale walipo. Tutoe elimu kulingana na mahitaji hayo. Bibi zangu hapa, hawa bibi zangu naoona hawa wanataka elimu, ila ukimpelekea elimu ya kutaka tena aanze kusoma A, E, I, O, U, anaweza kaona kama unamrudisha nyuma miaka mingi. Fikiria elimu anayohitaji sasa hivi bibi yangu hapo ni elimu ya aina gani? Kuna vijana naona hapa wanaburudisha vizuri, ni wasanii hawa. Hawa ni wasanii. Kwa lazima tuangalie kwamba elimu tutakao wapatia hawa vijana ni elimu ya aina gani, kwa maana ya kutafuta maarifa. Kwa kufanya hivyo manake ni nini? Tutaongeza uchumi wa nchi. Ukishakuwa na jamii iliyoendelea, manake utakuwa na watu ambao wanakuwa wana maarifa ya kutosha kuhusiana na afya zao. Manake watu wachache sana wataenda hospitalini. Maana kama watu wachache sana wataenda hospitalini au watapata maambukizi, manake gharama kidogo zitatumika kwa ajili ya sekta ya afya. Maana tuna jamii iliyoelimika. Niseme kwa kifupi sana, mengi yameshaongelewa. Elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi, hatumaanishi tu kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni maarifa yote muhimu yanayohitajika kwa ajili ya kujiletea maendeleo ya mtu binafsi, maendeleo ya jamii. Tuna kazi kubwa wataalamu wenzangu tuliopo huku ya kufikiria aina ya elimu, kwa sababu ukija hapo kaanza kufundisha elimu ambayo hawa watu hawahitaji, wataona kama hiyo elimu haiwafai. Wataalamu tuwe na uwezo, tukifika kama eneo kama hili hapa, tutambue wana Mtambani wanataka nini, tuwape elimu kulingana na mahitaji yao.
Nimefarijika kuja kuungana nanyi katika shughuli ya uzinduzi wa kituo chetu cha ujifunzaji, lakini farijika zaidi kuona ambavyo tumekusanyika na viongozi wa aina mbalimbali, hasa tukiongea masuala mazima ya elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Nimefarijika kwa jinsi ambavyo watangulizi wangu wameongea, japo kwa kifupi, tafsiri nzuri ya elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kumekuwa na upotoshaji tunapoongea elimu watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi. Ni kweli kama alivyoongea mkurugenzi wetu wa kanda wa DVV, watu wamefikiri kwamba elimu watu wazima eti ni kusoma tu na kuandika, watu wakifikiri kwamba ni ile ngumbaro, lakini no, amesema vizuri na ijulikana hivyo kwamba tunapoongea elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, tunaongelea maisha tena ya sasa, mahitaji tunao kwenye maisha sasa Tuyapateje ili tuishi bora zaidi? Sasa katika tafsiri hiyo ifahamike, mimi kama natoka TAMISEMI kwenye elimu, pale elimu TAMISEMI tunashughulikia elimu ya msingi, watoto wetu hao wadogo wapate elimu, waandikishwe, wasome, wapate elimu inayotarajiwa, inayotakiwa. Lakini tunashughulikia elimu ya sekondari, wakitoka hapa sekondari. Lakini pia tunashughulikia elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ambao sasa utaona tofauti yake ni ipi. Tunapoongea elimu ya msingi ni wazi kwamba tunawaandaa kwa ajili ya maisha ya kesho. Tunapoongea sekondari ni wazi pia tunaongea kuhusu maisha ya kesho. Lakini tunapoongea elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi, tunaongea maisha ya leo, tena ya leo bora zaidi, yanayoenda na usasa uliopo. Shida yako ulichonacho ndio utajifunza leo. Kwa hiyo ni nini sasa tunatakiwa tujue kwamba kupitia elimu ya watu wazima, elimu ya mfumo rasmi, tunashughulikia yote ambayo yamesemwa hapa. Tunapoongea kuhusu amani katika maeneo yetu ni elimu ya watu wazima, na nafarijika kumwona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa, kwamba tunasema kila shule ni kituo cha elimu watu wazima, kila shule ni kituo cha elimu watu wazima, kituo cha elimu nje ya mfumo rasmi. Pale tunataka tufanye mambo mengi. Tunapokusanyika wazazi pale shule tukajifunza, tukapana maelekezo ya malezi ya watoto, ni elimu watu wazima. Kwa jamii yenye amani, utulivu, tunaamini kwamba elimu watu wazima itakuwa imechangia zaidi na hilo lifanyike. Lakini elimu watu wazima tunaongea kuhusu uzalishaji mali, tunaongea kuhusu sanaa, michezo, uzalishaji vituo vyetu, kilimo, tunaongelea kuhusu mawasiliano, tunaongelea kuhusu jinsi ya kufanya uchaguzi. Yote ni elimu watu wazima. Leo uchaguzi kutokea, tunamchaguaje kiongozi wetu? Wangapi wanajua jinsi ya kuchagua? Wangapi wanajua kusoma? Wangapi? Yote ni elimu watu wazima. Kwa hiyo utaona kwamba elimu watu wazima, elimu ni kitu kipana kinachohusu maisha yetu ya leo. Kwa hiyo Shime nafarijika sana kwa DVV International kufadhili na kutuwezesha kuwepo hapa, lakini mimi kama mkurugenzi pale TAMISEMI na naeleza kwamba tuna mfumo mrefu, structure yetu ni ndefu. Tunao maafisa elimu watu wazima kila mkoa, tunao maafisa elimu watu wazima kila halmashauri Tanzania nzima. Na kwa dhana yetu ni kwamba kila shule ni kituo cha elimu watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi. Tuna wajibu na tuhakikishe kwamba inafanya kazi vizuri zaidi ili kuleta maendeleo ya haraka kwa nchi yetu. Leo tunaongelea uzinduzi wa kituo hiki, lakini najua kwamba tayari tuna vituo kama hivi vinne mkoa wa Dodoma na mkoa wetu huu wa Pwani. Matarajio yetu tuscale up, tupanue, tupanuke zaidi.
Kutoa shukrani na salamu zangu kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Na furahi kuona kwamba wanakisomo wametambua kuingia kwao darasani, wameshaanza kutambua tafsiri halisi ya kisomo, kwamba MUKEJA hawajaletwa kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Na ukisikia hata shuhuda zao hapo tayari wametambua hilo, kwamba kusoma, kuandika na kuhesabu ni njia ya kuelekea kupata yale ambayo tunatarajia patikane katika MUKEJA. Na nimefurahi sana mwanakisomo aliyetoa ushuhuda pamoja amesema sasa tunahitaji kompyuta. Sasa huo ni ushuhuda tosha kwamba ile kiu ya kujua kusoma na kuandika imeshakatika, imetengeneza kiu nyingine. Anataka aone matumizi ya kusoma na kuandika, matumizi ya kisomo kwenye zana za kisasa ambazo zinatumika sasa hivi. Nadhani hiyo kiu lazima tuizimishe pia, kwa sababu tumeisikia, lazima tuizimishe. Alafu ukishakata kiu hiyo, tunatamani utengenezewe kiu nyingine na yenyewe ikatike, upate kiu nyingine, kwa sababu tunajifunza bila ukomo. Na hii ndio falsafa yetu katika elimu ya watu wazima, tunajifunza pasipo ukomo. Na kwa hiyo nawapongeza na washukuru sana, lakini nimefurahi kuona viongozi wetu wa kata, wa vijiji. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo tunashirikiana na jamii, na hii ni mfano hata kwa wengine wanapowaza kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu ya watu wazima popote nchini Tanzania. Baada ya kusema haya, na